Karibu mtazamaji wangu wa Vavagaa katika kipindi chetu cha leo, na kama ilivyo ada, kila tunapokutana tunakuwa tuna mada mbalimbali, na leo katika kipindi cha Vavagaa tutakuwa tunamwangalia mwanaharakati. Harakati ni neno ambalo kila mmoja amewahi kulisikia au amewahi kulitumia. Kwa hiyo leo tutakuwa tunadadavua tukiangalia kwa undani mwanaharakati ni nani na harakati ni nini. Na katika kunisaidia kudadavua mada yetu ya leo, nitakuwa na mama yangu Lutgard Kokulinda Kagaruki, na nitaomba leo nitumie Mama Koku kwa sababu ndio jina ambalo nimezoea kumuita. Mama Koku huyu amefanya kazi kwenye maabara kuu ya mifugo kwa karibu miaka 35, lakini baadaye akawa anataka kutengeneza interest nyingine, kuangalia maeneo mbalimbali kabla ya kustahafu, na hapo ndipo hamu yake ikagota kwenye udhibiti wa tumbaku. Kwa hiyo Mama Koku amekuwa kwenye sekta hii kwa muda mrefu katika kuandaa majukwaa ya kujadili swala zima la udhibiti wa tumbaku, lakini pia swala zima la afya. Lakini pia Mama Koku ni mtu ambaye pia ni mwanaharakati wa haki za wanawake, lakini katika mlengo huo. Kwa hiyo nitaomba leo tutakuwa niko pamoja na Mama Koku. Asante sana, karibu kuko pamoja nami. Sasa mama yangu, naomba nianze na swali la kwanza. Mwanaharakati ni mtu wa aina gani? Na nitaomba hiyo uiunganishe na safari yako ya wanaharakati.
Mwanaharakati ni yule ambaye anafanya kile anachokiamini, anaishi kile anachokiamini, anakisimamia kile anachokiamini, kwamba hata ukisemaje humbadilishi, maana ana uhakika ni cha kweli na anakisimamia. Kwa hiyo mimi huwa napenda kuwa mkweli, huwa napenda haki. Kama ni uharakati, nafikiri ilianza tangu nikiwa mdogo. Kabla ya kustaafu nilikuwa kwenye bodi mbili za SUA nikiwa pale veterinary, ile ya Solomon Mahlangu, kipande cha SUA na Pest Management Center. Sijui kwa Kiswahili nitayasemaje hayo. Tumbaku actually tangu mwaka 2018 limechukuliwa kama ni kitu cha haki za binadamu, kuanzia kwenye kulima, kutengeneza, kuuza hadi kutumia, inakiuka haki za binadamu. Kwenye kulima inaharibu mazingira, inatumikisha sana wanawake na watoto. Asilimia 45 ya shuruba ya kazi za tumbaku ni watoto hapa Tanzania, na wanawake pia, ingawaje wa baba ndio uchukua hela, lakini hawa wanaumia sana. Na pia ina madhara ile nikotini yake, sio tu kwenye sigara, hata kuanzia kwenye jani. Kwa hiyo hata wale wakulima ile kushika tu lile jani tayari wanapataga madhara. Kuna ugonjwa unaita wa green tobacco sickness, wanasikia kupumwa kichwa, wanatapika, wanapata kizunguzungu, wamama wanatupa mimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumizwa. Na kule Plan International ilifanya utafiti kule Malawi. Malawi ndio nchi inayoongoza kwa kilimo cha tumbaku Afrika, lakini ndio maskini, yani wa karibu wa chini kabisa. Wakasema wale watoto wanaotumikishwa ile kushika yale majani na ile vumbi ni sawa na mtoto kuvuta sigara 50 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo madhara. Lakini pia sasa bidhaa ikishatengenezwa, ile wavutaji sasa ndio saratani, ndio magonjwa ya moyo, ndio kisukari, ndio magonjwa sugu ya mfumo wa hewa, ndio kuharibu nguvu za kiume, ndio kuleta madonda ndugu. Haya matatizo ni mengi sana kwa kweli. Kwa hiyo kuanzia kwenye kulima mpaka kwenye kutumia, kote huko ni kitu kinachokiuka haki za binadamu. Sasa kabla ya kustaafu nikawa tumeenda Nairobi, Watanzania unajua tunavyojipenda, tukasema tuunde kikundi. Basi tukatengeneza forum. Baba mmoja marehemu alikuwa pale The Guardian, Peter Msungu, tukamchagua mwenyekiti, mimi nikachaguliwa katibu. Tukaanza tukiwa 20, mara tumekuwa mpaka tukafika zaidi ya 300, na wako wenzetu wa Zanzibar pia. Hapo katikati mfumo ukabadilishwa, nikapewa executive director, ukurugenzi wa forum.
Ukurugenzi.
Kwa hiyo tulikuwa na moto sana, na mwaka 2007 Tanzania ndio iliridhia mkataba wa kimataifa wa kudhibiti matumizi ya tumbaku wa Shirika la Afya Duniani. Tulikuwa bungeni Dodoma. Kama sio sisi kuwa kule, Sijui kama ungepita. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana na tukawa tumeonyesha wakulima wanavyonyanyaswa, wanavyofanyiwa unyang'anyi na makampuni. Makampuni huwa yanawanyonya sana katika hii pembejeo za kilimo, mbegu na mbolea, wanauzia kwa bei kubwa, alafu wakija kununua wanashusha grade, wanashusha bei, mkulima anachopata saa ingine hakitoshi hata kurudisha ule mkopo. Unajua tumbaku ni masaa 24 kwa siku 7 kwa Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo hawanaga muda wa kulima mazao ya chakula. Mara nyingi huwa wana njaa. Kwa hiyo walikuwa na njaa, wanaumwa, hawana hela. Sasa mimi nikawaambia, nyinyi mnaumwa, una njaa, si mlime hata mahindi, maharage, hata kama utauza angalau utakula. Mimi sikujua iliwaingia. Baada ya miezi 6 napata simu ya mwenyekiti wa kijiji, mama uko ofisini? Ndio, nakuja. Haya karibu. Mama, unavyoniona hapa tuna alizeti eka 100, tuna ufuta eka 100, tusaidie mashine ya kukamua mafuta. Tunavuna mwezi ujao. Nikampongeza mwenzangu, mbona hukuniambia basi hata nijitayarishe? Sasa hii mashine ndani ya mwezi tunaipata wapi wa jameni? Nikakimbia WHO, wakanishukuru lakini hawakuweza kunisaidia. Mpeleke FAO wakaniambia sijui chukua tele kijitabu cha Telefood uandike mradi. Mimi nikamwambia mnyie mnaumwa. Wakulima wameshaandika mradi wao na kutekeleza, wana vitu. Hawakuweza kuwasaidia. Nikawaambia nendeni mkauze hivyo hivyo, bado mtapata hela. Wakauza, wakasema kwa mara ya kwanza tumepata pesa isiyo na ties zozote, sijui kwa Kiswahili chake, yani ya kwako, sio kama ile ya makampuni unakatwa, sijui haijatosha, unadaiwa.
Ya kwako.
Na hawakugeuka nyuma. Hivi tunavyoongea, 90% ya wakulima wana mtumbo wako kwenye mazao mbadala, wanalima ufuta, alizeti, mahindi, mpunga wa kumwagilia, maharage. Tuliwakuta wote literally walikuwa na nyumba za nyasi, wakajenga mabati, watoto wakaanza kwenda shule. Wakulima wa tumbaku watoto huwa wasomi, kwa sababu na ikifika kipindi cha kuvuna ni nyumba nzima, masaa 24 ni kuchochea moto. Kwa hiyo pamoja na kwamba serikali inazuia utumikishwaji wa watoto, wazazi wanamuonga mwalimu amwachishe mtoto shule wavune. Kwa hiyo hiyo mimi kwa kweli ilivyoniingia, yani sikuweza kurudi nyuma, nikaanza kupambana. Mwanzoni tulikuwa na madonors wengi na nini, tumekuwa tunapigania sheria tangu hiyo tulivyoridhia mkataba 2007 mpaka kesho. Na sasa hivi tumebaki ndani ya Afrika Mashariki ni sisi tu hatuna sheria inayoendana na mkataba. Hata Zanzibar wanayo ya kwao, sisi ndio tumebaki. Wenzetu wote kilimo kimeshuka, wako kwenye mazao mbadala, sisi ndio kinapanda. Wenzetu wana kampuni moja mbili, sisi tuna kampuni zaidi ya 10 za tumbaku. Na moja ilifunguliwa na mheshimiwa pale Morogoro. Hiyo ndio ilinimaliza nguvu kwa kweli. Na kidunia yani walitushangaa.
Katika haya mapambano ambayo umeelezea kwa ambayo umeshafanya kuanzia hapo mpaka hapo ulipo sasa hivi na bado utaendelea kupambana, unadhani kwamba ukijiangalia na ambavyo umepigana ni kila mtu anaweza kuwa mwanaharakati?
Aise, sio rahisi. Kwa mfano hivi ninavyoongea ni kama hatuna dona. Kidunia tuna muungano wa taasisi zisizo za kiserikali zinazopambana na tumbaku, Framework Convention Alliance, ziko zaidi ya 500 na zinatoka zaidi ya nchi 100. Kwa hiyo sisi huwa tunaenda kule sio kupambana, ila kulobi, kuhamasisha nchi. Kwa hiyo sasa kwenye hicho kikao Tanzania kwa kweli tulikuwa na wajumbe ambao walikuwa wageni, wakajitenga kabisa na Afrika. Huwa kunakuwa na nani na miungano ya hizi nchi mbalimbali, Afrika, Amerika, Asia. Wakajitenga wakasema sisi tunatetea nchi yetu inalima tumbaku na sisi kwetu ina faida.
Nilitamani nifungashe mizigo nirudi. Na kuanzia hapo ndio tukaonekana sisi hatuko serious. Kwa hiyo donors wengi wakaona wanapoteza muda. Kwa hiyo yani kama sapoti imepotea. Lakini kusema kweli mimi nilisema nitafanya hii kazi nikiwa na pesa na nisipokuwa na pesa. Kwa hiyo wako wachache sana ambao wanatupa vihela vidogo vya kazi ndogo ndogo. Lakini kwa kweli kupata mtu wa kuamka akaandika, akafuatilia, akafanya, akaja kama alivyokuja hapa bila kulipwa ni ngumu sana. Inahitaji moyo, na nafikiri huo ndio wana harakati wa ukweli.
Maana ndio ilikuwa swali langu la pili kwamba je, wanaharakati ni ajira? Inapotokea haulipwi nini kinatokea?
Mimi huwa nasema dunia ni zaidi ya pesa. Unajua eh? Kuna vitu vingi unaweza ukafanya vikakupa faraja. Mimi huwa nafarijika sana, mkulima anamtumbo ananipigia, mama, utakuja lini kuangalia eka zangu 8 za alizeti? Yaani hiyo ni kitu ambayo pesa haiwezi kulipa. Unajua? Yani ametafuta vocha mkulima anakupigia. You know, mimi kwangu ina maana kubwa sana. Kwa hiyo ukipata pesa sawa, unafurahi, nani asiyopenda pesa? Na inakuruhusu kufanya mambo mengi ambayo unashindwa kuyafanya bila pesa. Lakini mimi kwangu kwa tumbaku itakoma pale nitaingia kaburini, niwe na pesa nisiwe na pesa. Na nilishaweka mkataba na Mungu, sitakufa hiyo sheria haijatoka. Hanichukui, nishamwambia. Na najua atasikia, alishasikia. Nikasema hiyo sheria ikitoka inayoendana na mkataba, tukajua ukimkuta mtu anavuta ovyo, anawavutisha wenzake, unaweza ukamkamata na ukampeleka mbele ya sheria. Unaona, anaiweka matangazo ya kudanganya vijana, maana makampuni wengi wavutaji wanaanza wakiwa watoto kabla hawajajitambua. Sasa tumbaku ina utegemezi mkubwa kuliko wa bangi. Wakati anajitambua kwamba sasa ninavuta na ninaumia, kifua kimeshakuwa kizito, utegemezi ule kutoka ni mgumu sana. Ndio maana sisi tunawaona, tunawaangalia wavutaji kama wagonjwa wanaohitaji msaada, sio kuwabeza we nini, kwa sababu wengi anakuambia nimejaribu mara 3, mara 4, mara 5 nimeshindwa. Anaacha mwezi mmoja, akikaribia tu mvutaji ameanza. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo kwa kweli, yani uvifanye yahitaji moyo sana.
Umeongelea kupunguza nguvu za kiume. Wote tunajua kwamba unapotaja tu kwamba hiki kitapunguza nguvu za kiume, wanaume wengi wako tayari wataacha, wanashtuka, wataacha, kwa sababu nguvu za kiume ni sehemu ya muhimu kwa wanaume, ni sehemu ya muhimu kuliko kitu kingine, kwa sababu wanaume katika jamii zetu, lakini pia jinsi ambavyo mifumo imetengeneza, hasa mifumo ya mfumo dume, ni kwamba wanaume wako unakamilika kama wanaume wako uko kamili.
Wanashtuka kuliko
Kwa hiyo huo ndo nguzo ya wewe kuitwa mwanaume. Nilikuwa natamani kama vile mkianza kusema, badala ya kusema jamani, unajua itakuletea magonjwa, utapata kifua, ukasema jamani, utakosa nguvu za kiume. Nadhani kwamba itauza kampeni.
Ni kweli mimi nimeweza kuwafanya wengi waache kuvuta kwa kuwahamasisha. Kwa hivyo tu unamkuta kijana anavuta, namuuliza, samahani, umeoa? Ndiyo mama. Una watoto? Labda nina mtoto mmoja. Unataka mwingine? Unamwambia kwanza utajisikiaje mkeo amelazwa Ocean Road, amekatwa ziwa kwa saratani ya moshi wa sigara yako, au mtoto wako amelazwa Ocean Road, anachomwa mionzi, unamwona anaondoka, anakufa. Wewe unaweza ukawa na nguvu wakatangulia kufa wale, lakini je, utajisikiaje kuolea wenzio? Maana shughuli kikushinda wenzio watakusaidia. Una habari huyu jamaa anakufa kabisa, anashituka anakuambia basi mama, nitajitahidi kuacha. Na wengi wameacha kwa hayo mawili, kwamba unaweza ukaua waliokuzunguka wapendao au ukapoteza nguvu za kiume.
Kuna maana mbalimbali na dhana mbalimbali ambazo zinamuhusu, zinamzunguka mtu mwanaharakati, na kuna wanaharakati wa aina nyingi. Lakini pia kuna utofauti kati ya mwanaharakati mwanamke na mwanaume, na mwanaharakati mwanamke aliye kwenye ndoa na mwanaharakati mwanamke ambaye hayuko kwenye ndoa. Nataka nijue tu hapo huo mtizamo ukoje.
Mwanamke anayeweza kujisimamia, anayeweza kusema hapana kwa mfumo dume, huyu hafai kwanza kuwa mke, na akiwa mke labda mume kamfanya zezeta, ndio maana anamvumilia, au hajaolewa ndio maana anaweza kufanya anavyofanya. Wanasahau kwamba unaweza ukawa mama mzuri sana, ukawa mke mzuri sana, lakini mke asiyopenda kuonewa. Mimi sidhani kama mke mzuri ni yule yuko tayari apigwe makofi, anyanyaswe. Sio tafsiri ya mke mzuri. Mke mzuri atimize sharti, atunze familia, lakini pia apate haki zake, aheshimike. Kwa hiyo kwa mfumo dume wa kikwetu ueleweki.
Asante sana Mama Koku. Asante sana Mama Koku. Maanake nadhani na ninachofurahia ni kwamba umeleta engo ya harakati kwenye engo ambayo wengi hatujaizoea. Engo ya udhibiti wa tumbaku, matumizi ya tumbaku. Sio engo ambazo mara nyingi tumezizoea, eneo ambalo tumelizoea. Tumeshazoea harakati kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba umeweza kuleta hilo eneo na kwamba kuna harakati kumbe zinaendelea, kuna vuguvugu linaendelea huko ambalo inawezekana wakati mwingine hatujui kama lipo au sio watu wengi wanajua kama lipo, lakini kumbe lipo. Na nimefurahia kwamba umeongelea maeneo mbalimbali, lakini bado ukawa unagusa wanawake wanaathirikaje kama wafanyakazi wakuu huko ndani, lakini watoto wanaofanyishwa kazi huko ndani, mambo ya kipato. Kwa hiyo mimi nimejifunza vingi kwa upande wangu mimi leo.
Ngoja nikupe moja hadithi. Wakati huo, hiyo siku tuliyoenda Namtumbo mara ya kwanza, kuna kitu ambacho kimezuka sasa hivi, wanawake, ugoro, unajua nao ni tumbaku, kuweka ugoro kwenye sehemu zao za siri kusudi eti kama kwa mfano huna mume, inakuondolea ile hamu, usitamani. Hicho kitu kimezuka na kule sehemu wanakolima na kimeteremka mpaka huko Zambia, wapi Malawi, ambako pia inalimwa tumbaku, ambayo hiyo ni hatari sana pia kwa kuleta na saratani na nini. Lakini unaweza ukaona ile nguvu za kiume sio kwa mwanamume tu. Kwa hiyo wale wanatumia kupunguza yale makali ya uhitaji wa mwanamume.
Na hii ni kwa wanawake watu wazima tu au hata mabinti?
Unaona? Hasa watu wazima, mabinti si wanatafuta, labda binti atakuwa amekata tamaa, lakini hawa ni wale hawana interest na wanaume.
Ni kwa
Kwa hiyo njia pekee sasa ya kutohangaisha mwili, wanatumia ugoro, wanaweka kule ndani, basi wanasema wanasikia kama raha fulani, lakini hawaendi kwa wanaume. Hicho kitu kwa kweli kinatisha, yani, kwa sababu wengi wataishia kupata saratani.
mpenzi mtazamaji wa Vavagaa, leo tulikuwa tunaongelea mada yetu ya mwanaharakati ni nani na mwanaharakati ni nini, na nilikuwa na mama yangu hapa, Mama Koku. Tumeongelea mambo mengi, tumeongelea madhara ya uvutaji wa tumbaku, lakini hata kujihusisha, lakini pia tumeweza kupata historia ya mwanaharakati ni mtu wa aina gani. Lakini katika kuongea tulivyokuwa tunaongea na Mama Koku, tulichokipata ni kwamba mwanaharakati ni mtu ambaye analenga kuleta mabadiliko, kufumua mifumo ambayo ni kandamizi, lakini pia kuamsha sauti za watu wengine, hasa wale ambao hawawezi kujiongelea, lakini pia kuweza kuhamasisha watu kuweza kufikiria tofauti na wanavyovifikiria, kama tulivyokuwa tunaongea wakati Mama Koku akiwa anatuambia kuhusu wale wakulima wa tumbaku kule Namtumbo ambao walianza kulima mazao mengine tofauti na tumbaku. Kwa hiyo tumeona pia kwamba bado hata katika maeneo hayo bado wanawake ndio watu wengi ambao wanahusika huko. Kwa hiyo katika mjadala wetu wa leo nadhani ilikuwa ni unaiona kabisa kwamba bado wanaharakati wana umuhimu sana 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 katika kuleta mabadiliko, katika kufumua mifumo. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami mwenyeji wako Mary Ndaro. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram.